Mnaopotosha watu na kuwadanganya wengi. Oh, oh, oh. Ole wenu nyinyi manabii, oh, wa uongo mnaopotosha watu na kuwadanganya wengi. Unajifanya ni mchungaji, wewe unawateka watoto wa kike. Oh, unajifanya ni mchungaji, oh, wewe unawateka watoto wa kike. Oh.
Shika, shika, shika. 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 Shika, shika, shika.
Mama. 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 Mama.
Nini na wewe? Nenda chumbani kwako ukalale haraka. Nenda, nenda chumbani kwako ukalale haraka.
Fuata maelekezo. Fuata maelekezo.
Mungu wangu, yaani huyu mwanaume da.
Nataka nitende miujiza.
Fuata maelekezo.
Nakuuliza, umerudi saa ngapi?
Yaani we kumbe siku zote unanipigia kelele, niambia oh sijui maombi na nini. Kumbe we ni kahaba eh?
Mimi ni kahaba?
We kahaba, unatoka wapi sasa hivi?
Una uhakika na unayoyaongea?
Yaani kumbe mimi nikilala, we unakwenda kwenye ukahaba, si ndiye?
Una uhakika na unayoyaongea mimi ni kahaba?
Yes, we kahaba.
We hujui ulichokuwa unakifanya huko?
Yaani kumbe mimi nikisinzia, we unafanya upumbavu.
Hivi unajua dada amekusikia kile ulichokuwa unakifanya kwenye chumba chako kile ulichokuwa unamzuia hata mdogo wangu
Nini nimefanya? Yaani mimi nikisinzia?
asiingie, na ulichokuwa unanizuia mimi nisiingie, na upuuzi wako wote ulioufanya wote tumeusikia.
Yaani mimi kumbe nikisinzia?
Mimi nimetafuta tu kuhifadhia siri huyu binti kwa sababu ni binti wa kanisani, asijue kinachoendelea humu ndani, alafu kesho akaenda kuongea kwa washirika, lakini bado unaendelea kuzungumza.
Hivi unajua ni saa ngapi unanipigia kelele wewe? Niache nilale.
Siwezi kukuacha ulale, nahitaji kujua ulikuwa wapi. Hivi kwani kuna siri gani unayoificha?
Bwana usinipigie kelele.
Na ulikuwa unafanya nini huko?
Usinigeuzie mada.
Nakuambia kile chumba chako usichohitaji nifungue.
Kahaba mkubwa wewe.
Mimi ni kahaba?
Yes.
Una uhakika na unayoyaongea?
Yeah.
Mimi ni kahaba?
Kahaba mkubwa wewe.
Nimekwambia hivi, narudia kauli hii, nimekwambia juzi na leo narudia. Kama Mungu wangu aishivyo, miezi miwili mwanaume wewe subiri, utaona. Mungu wangu aliye hai atajidhihirisha kwa matendo yako. Nimeshakwambia kila siku unavaa ngozi ya kondoo wakati wewe ni mbwa mwitu.
Sikiliza nikwambie, sitaki unipigie kelele. Kesho nakwenda kwenye ibada, siku umeingia.
Unahitaji kwenda wapi?
Nenda kanisani ukaropoke ukose ugali kauzu wewe.
Nabii wa uongo wewe, huna lolote, na usipokuwa makini watu wote watafahamu.
Na ukiendelea kunipigia kelele, ipo siku moja hizo kauli zako siku moja zitakuponza.
Kauli zangu mimi, kauli za kwangu. Unajifanya umevaa ngozi ya kondoo wakati wewe ni mbwa mwitu. Una matatizo mwanaume wewe, nabii wa uongo wewe.
Si ndio? Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Naona kinachokupa kiburi ni huo ulimi wako. Sasa nitauchomoa, alafu uende ukavue samaki huko.
Rudie tena.
Nadhani umenisikia.
Na najua kweli unaweza, kwa sababu mwanaume wewe kwa matendo yako, kama umeweza kuanga, umeweza kufanya ibada za kichawi, hushindwi. Lakini Mungu wangu atanipigania.
Sikiliza nikwambie.
Mungu wangu ninayemwabudu ni Mungu wa kweli.
Kama ukiendelea kunibishia na kuandalia tiketi ya mwezi mmoja ukasafiri.